Mama, nimekuja nikuage, nataka nikahubiri watu wanaangamia. Mama, uzinzi umezidi. Unajua dhambi zote chanzo chake ni zinaa.
Oh, kwa namna gani?
Mtoto akiwa na kiburi, akiwa anaanza kuwa na kiburi kiburi, zinaa imemtawala. Ukikuta ni mama, ndio hivyo mama, nisemeje? Nataka nikahubiri Injili.
Aya, Sifa, tafadhali. Hao wazinzi wamemzidi Suleman?
Itakuwa wanamzidi mama, maana yani sasa unakuta watu mpaka waogopi.
Hao wamemzidi Suleman?
Itakuwa wanamzidi.
Unajua alichokifanya Suleman?
Labda sijui.
Alioa wanawake 700. Umesikia? Wanawake aliooa akawa na watunza kama wake zake 700. Au sio vimada kwamba naanza kuhesabu nimetembea na huyu wanawake aliowaoa 700, alafu masulia, ina maana vimada vya pembeni vile vidada vya pembeni 300.
Wanawake 700? Kwani masulia ndo vimada?
Tudada twa pembeni 300, wake 700, jumla wangapi?
1000.
Haya, kama utaenda kumshuhudia hujamkuta mtu wa staili hiyo, mwambie aache upuuzi. Kama hujamkuta naye zini kama Suleman, mwambie huyo aache utoto.
Yaani wanawake 700 alafu na wengine ambao wako nje ya ndoa ambao sio maalumu 300.
Ehe, 300. Kwa hiyo wewe nenda ukawaambie kwamba acha upuuzi, kwa sababu kama nazini na wanawake watafika 200, huo ni upuuzi. Kama 500, huo ni upuuzi. Kama ni 700, huo ni upuuzi. Kama nazini na wanawake 1000, huo ni upuuzi.
Yaani maana yake hawa na wanawake 700
Au ehe, aliowaoa.
ambao amewajengea anawahudumia kila kitu kama mme wao, alafu na wengine sasa wapenzi wa pembeni wawe ndo mia ngapi?
Ehe, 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 300, 300. Huyo ndo tutajua ameingia shughulini kweli, huyo ni mfanyakazi bora, anatakiwa apewe tuzo. Lakini kama anafanya ujinga, huyo mwambie acha upuuzi.
Alafu mama, hiyo nimekuelewa, lakini nyingine jana ulinichanganya, ulisema eti na upande wa wanawake eti na wenyewe aandike bango mgongoni kwamba mimi hakuna haja ya kunitongoza, ni mama cha wote, mimi ni mama huruma.
Eh, eh, cha wote, ehe, ndio.
Yaani wewe piga tu simu wala usinionge hela yoyote.
Yaani jana nilikuwa naongea makusudi kwamba kama wewe umeamua kufanya uzinzi, andika bango. Yaani wewe usijifiche fiche, kwa sababu hiyo shughuli si umeipenda.
Ndiyo.
Andika bango, sema mimi ni cha wote, ili mtu asipate shida kuja kukutafuta, ajue nikienda, ajue tu nikienda pale hapo nitasaidika. Kwa hiyo kama naye hata andika bango, atafanya uzinzi wa ajabu ajabu, kwa sababu nguo bado sio bango. Huyu ataishia kuzini na wanaume wawili watatu.
Yaani natengeneze bango au natembea nalo.
Andike tu kabisa, mimi ni cha wote, sichagui wala sibagui, atakayenizika.
Mimi cha wote, hakuna haja ya kunionga au kunitongoza, chagui. Yaani sibagui, mimi ni daladala. Yaani mimi nabeba ni choo, napokea kila abiria yoyote.
We mtoto naongea wewe.
Mama, kingine unichanganya. Ulisema hiyo mimi unichanganya kwa vingi. Ulisema eti mtu kama anaua atembee na kisu tunamuogopa tangu mapema.
Ili tu tunamjua asiwe.